Na happiness wengine wote kote nchini Kenya, ama wote ambao wana feel wako happy asubuhi ya leo. Asante sana. Basi tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tupatanishe asubuhi ya leo. Naona ametuma ujumbe na ujumbe wake ni fupi, the shortest patanisho SMS nimewahi kupata. Anasema, jambo, mimi ni Diana, please reunite me with Nicholas. Kwisha.
Mm.
Na akanipatia jina la Nicholas pale. Kwa hivyo Bi Diana, na kupigia simu baada ya habari za saa 2:30, kisha mara moja tuone vile tutakusaidia uweze kupatana na mme wako Bwana Nicholas ambao mmenipatia namba yake pale. Kwa hivyo tafadhali Diana, hakikisha umekaa standby, nisikutafute alafu nikukose jamani, eh. Haya basi, na pia nafungua ile line yangu ya kupeana shilingi 10,000 ili uweze kulipia bill ama ulipia, kwa sababu hiyo ndo kazi ya patanisho, ama vipi?
Ah, kweli kabisa,
Waliokosana wasikizane, waelewane.
wasameheane.
Yes, hello.
Alo Diana, sasa hujaweka ile ring, ile sikiza tune yangu jamani, ningekupatia 1,000.
Yes. Sina habari.
Umesahau eh?
Jambo.
Ama hukusikiza? Habari asubuhi. Lakini
Salama, labda yako.
mimi niko salama, bwana Mulee pia yuko salama.
Okay.
Kwa hivyo hebu tueleze nini ilitokea mmekosana na Habi?
Ni mambo tu ya nyumba, shida kidogo kidogo, kutoelewana. Sasa imekuwa ni kawaida kwake, akija kila siku jioni ni kugombana kugombana. Mwisho ananiambia toka kwa nyumba, toka kwa nyumba, toka kwa nyumba. Sasa ikafika time nikaona hii kuniambia toka kwa nyumba, na siku hizi watu wanafanya hivyo, wanapigana, wanauana. Nikasema acha nifanye nini, nimuondokee. Mimi siku moja time ameenda job, mimi nikabeba kila kitu changu nikatoka nikafunga. Yeye aliporudi usiku akapata hamna mtu, ndiposa akaniuliza uko wapi? Mimi nikamwambia ulinielezea nitoke kwa nyumba na nimetoka, mbona unataka kujua kule niliko? Kaachana na yeye hiyo. So ikafika wakati rafiki akaja akaniongelesha, tukakutana na huyo Nicholas kidogo, nikaona bado hajabadilisha tabia. Kuingia kwa simu yake napata sasa ameshikana na wasichana anaoita hani nini nini. Mimi nikakasirika tena nikatoka. Sasa imekuwa ni hivyo, kila mtu ako zake, hakuna kuongeleshana.
Na ilifanyika lini?
Imefanyika last week.
Last week.
Yeah, basi kutoka kwa nyumba nimetoka 2 weeks ago.
Na 2 weeks ago, eh?
Yeah.
Okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 8.
8 years.
8 years down the line.
Mna watoto?
Hamna.
Okay, ni kwa sababu ya kiafya ama mmeamua tu hamtaki mtoto?
Tuko sawa, tuko sawa. Yeye ndio labda hayuko tayari.
Lakini miaka 8 mmekaa hamjapata mtoto, ama huko tayari kupata mtoto? Umesema yeye ndio labda hakuwa tayari.
Yeye wakati alikuwa anataka, mimi sikuwa tayari. Now that mimi saizi nataka, yeye naye hataki.
Aya. Okay. Aha, na una miaka mingapi?
38.
38, eh?
Yeah.
Na yeye
Yeye ako 44.
44. Wa at 44 hataki mtoto ama na ana mtoto nje ya hii ndoa yenu?
Anao.
Oh, ana watoto wengine. Okay. Na wewe pia hauna mtoto mwingine nje ya ndoa yenu, eh?
Mi niko na watoto wawili, niko na twin babies.
Oh, uko na watoto wawili.
Twins.
Na kwa nini wakati nilikuwa nakuuliza kama mna watoto unasema huna mtoto jamani?
Hao twins si wake.
Na alikuwa anawashughulikia pale nyumbani.
Hata yeye amekaa na wao.
Oh, kwa hivyo ni kama yeye na watoto wake, wewe na watoto wako, lakini sasa wote mnawashughulikia pamoja, eh?
Yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo ungependa tumpigie simu umuombe, sijui kama ni yeye ndiye amekukosea, kwa hivyo unataka tu muongee.
Mimi nafeel yeye amenikosea na yeye anafeel mimi nimemkosea, ilhali yeye ndiye ana makosa, mimi sina makosa.
Kwa hivyo
Sasa ana expect mimi nimwombe msamaha kivipi na yeye ndiye amekosea?
Lakini kwa vile wewe ndio umeileta patanisho, itabidi sasa wewe ndio uombe msamaha Kwa sababu yeye sio yeye ameleta patanisho. Ama itakuwaje?
Nataka tu kujua maoni yake ni nini. But hiyo mimi kumwomba msamaha, mimi sijamkosea.
Kwa hivyo unataka kujua tu msimamo wake, eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo, nampigia simu baada ya dakika kama 2 hivi, eh?
Ni sawa.
Kwa hivyo usikate simu,
Sawa.
Hello.
eh? Bwana Nicholas.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Na kuna mwanadada ametutumia SMS hapa, anasema mlikosana na angependa kuomba msamaha, anaitwa Diana.
Eh. Eh.
Si unamjua?
Diana wapi?
Yuko hapa kwa line, angependa kuongea na Diana.
Yes.
Ongea na Nicholas.
Yes, Nicholas, how are you?
Mzuri sana.
Habari yako?
Nzuri.
Hujui Diana?
Diana yupi?
Diana huyo mmoja.
Eh, kuna shida gani?
Daina umujui? Ama uko na Diana wangapi?
Eh, kuna shida gani? Najua Diana moja Mung'ari.
Alafu shida iko?
Eh?
Shida iko wapi?
Oh, shida iko wapi sasa unasema?
Mambo.
Poa sana.
Mbona umenyamaza?
Yo, ulinikosea ama hujanikosea?
Mimi na wewe nani amekosea mwingine?
Ndio sasa itakuwa balaa sababu wewe umenikosea. Na si unajua venye ilikuwa tumeongea alafu ukanikosea, alafu sasa unataka tukae aje?
Na mimi na feel wewe umenikosea. Sasa nani amekosea mwingine?
Unajua unanisingizia vitu sijafanya, lazima nimekasirika. Unaniambia vitu sijafanya, ndio nimekasirika.
Na mimi leave alone wewe kukasirika, mimi napasuka kule niliko.
Eh?
Mimi ni kupasuka napasuka.
But nani mwenye makosa? Makosa ni ya nani?
Ndio hiyo nataka kujua makosa iko wapi.
Makosa ni yako. Makazi wewe unaniongelesha vitu mimi sijafanya, nikwambia ziko huko, unaanza kuniambia niko hapo.
But mimi nimekuongelesha kulingana na evidence na niko na proof of which
Hiyo huwezi fuata vitu, unajua huwezi fuata vitu za simu. Simu mtu ameandika kitu yoyote, anaandika kitu yoyote. Sio lazima ati unifuate kwa unaandika kitu kwa simu. Unapata kitu kwa simu, simu inakuchokoa, ina shida gani? Eh.
Kwa hivyo wewe hauna shida yoyote.
Mimi sina shida. Mashida ile huko ni ile venye umenifanyia. Unaniongelea vitu mimi sijafanya. Lazima mimi nimekasirika.
Msimamo yako ni ipi?
Eh?
Msimamo wako ni upi?
Ah, mimi natulia tu, halafu nitatafuta, tutaongea baadaye.
Na baadaye ukipata siko
Ni sawa tu, haina shida. Itakuwa sawa tu.
ni sawa sawa.
Huko utaenda wapi?
Naweza kufa anytime. Hii maisha najua haijulikani.
Ati unakufa? Unakufa kwa nini? Sawa. Unakufa juu ya nini? Eh?
Hivyo.
Diana, mmechekesha Ghost Mulee hapa. Diana. Kwa nini unasema unaweza kufa anytime jamani?
Hii maisha haijulikani.
Hapana. Okay.
Eh.
Mimi naona hivi bwana Nicholas.
Yeah.
Mi naona muache msimamo mgumu kwa sababu inaonekana kila mmoja amechukua msimamo mkali pale. Naona kila mmoja kubali makosa yake.
Bwana Gidi, mimi nimeshukuru bwana, asante.
Hapana.
Surprise.
Kila mtu akubali makosa yake alafu muongee na mmalize.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani wamekata simu?
Hiyo ni Nicholas.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Diana, muache huu mchezo ambao mnacheza.
Yes.
Unajua I can tell nyinyi wawili mnacheza ile eti kila mmoja sasa amekuwa
Hard stance.
na msimamo.
Yeah.
Sijui ni game gani hiyo mnacheza, ni bubu game.
Sijui hata kunaenda aje.
Hapana, mmoja wenyu arudi chini akubali mambo yake na mrudiane, kwa sababu vile nani anazungumza inaonekana bado anakupenda pia.
Najua sasa shida ni ile hana msimamo. Yeah.
Ana msimamo namna gani na mmekaa kwa ndoa kwa miaka 8 jamani?
Wewe unasikia jinsi anaongea, ana msimamo wote. Cause mtu huwezi kosea mtu and then una expect huyo mwenye amekosewa aenda aombe msamaha, ataanza aje?
So wakati mwingine pia unajifanya tu mjinga. Unasema okay, kama unaona nilikukosea hapo basi naomba msamaha.
Acha nitajaribu.
Utajaribu.
Yeah.
Kwa hivyo baada hapa mtapigiana, utampigia simu ili muongee ama unataka nimpigie tena?
Wewe mpigie umuongeleshe, labda yeye atakusikiza. Manake mimi nikimpigia bado utaendelea kukosana.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo nimpigie, tumalize vizuri kwa sababu amekata simu, alikuwa dhani tumemaliza.
Sawa.
Acha nimpigie.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimpate tena bwana Nicholas. Amemaliza haraka jamani, kabla
Asante Gidi.
hatujamaliza. Kwa hivyo najaribu kumpata.
Hello.
Nicholas, unajua tu kwa tumemaliza ndugu yangu, dakika moja tu.
Aya, ongea.
Kwa hivyo sasa msimamo wako ni gani? Unataka Diana arudi nyumbani, muongee, muendelee na maisha, ama msimamo wako ni gani?
Unajua mimi sijamkosea. Yeye ndiye alinikosea.
Lakini yeye pia anasema wewe ndio umemkosea. Sasa which is which?
Unajua
Sasa yeye pia anasema wewe ndio ulimkosea.
Unajua anafuata vitu zimeandikwa kwa WhatsApp, alafu anaanza kusema mimi niko na wanawake wengine. Alafu mimi si nikakasirika, mimi nikamwambia atulie kwanza.
Kwa hivyo hauna wanawake wengine?
Mimi sina, ni mtu tu anajaribu kuchat na mimi. Kama unajua mimi nikasema taxi tunaongea tu ni customer.
Oh, ni customer wa taxi eh?
Sasa yeye anajipiki ni mtu wangu. Sasa mimi nikakasirika kidogo.
Kwa hivyo unampatia Diana hakikisho kwamba hauna wanawake wengine na bado nampenda na mtarudiana.
Mimi sina shida na yeye kabisa, hata yeye anajua.
Okay. Diana.
Yes.
Umeambiwa ana mwanamke mwingine na wewe ndio bado chaguo lake. Kwa hivyo mtarudiana.
Acha tujaribu tuone.
Haya, mimi nawatakia kila laheri, naomba mrudiane. Hayo mengine muweze kusuluhisha, kwa sababu vile mnaongea mimi naona bado mnapendana.
Labda ni ile distance love.
No, nyinyi bado mnapendana. Kwa hivyo ningeomba Bi Diana.
Yeah.
Hebu ambia bwana Nicholas maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Nicholas. Nataka niombe msamaha.
Mimi nimekusamea, haina shida.
Isiwe umenisamea kwa kulazimishwa.
Nitalazimisha na nani?
Inafaa itoke ndani yako. Inafaa itoke ndani yako.
Ndio hiyo nimesema.
Na huo umekubali makosa yako. Huo umekubali makosa yako.
Sasa hizo bado makosa because wewe ndio ulisema nimekukosea na mimi sijakukosea. Mimi nimekusamea kwa yale umenifanyia. Tu kuna mengi umejaongea kwa redio ile umefanya, but sasa sababu umefika kuongea hapo nimekusamea.
Kwa hivyo nimekosa kuongea hapa.
Unajua sasa hujasema makosa yako, wewe unasema yangu.
Okay. Mimi bado nakupenda na nilitaka kujua kama unipendi uniambie.
Lakini nimekusamea tu. Tuko pamoja, usijali. Tuko pamoja.
Nicholas. Lazima useme maneno matamu ya mwisho. Hiyo ndio sheria ya patanisho. Tafadhali ambia Bi Diana maneno matamu ya mwisho tukimaliza. Tafadhali.
Huyo mtu Gidi anajua mimi nampenda bwana.
Mwambie ajisikie vizuri jamani. Watu milioni 10 wanawasikiza. Mwambie tu maneno matamu.
Ndio nasema anajua mimi nampenda, lakini yeye kisirani tu.
Hapana, si ameleta patanisho jamani. Hebu mwambie tu Diana, mimi nakupenda. Na hayo mengine tumalize, turudiane, tuendelee na maisha.
Aya, sawa. Watu wananisumbua.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huyu Nicholas jamani ni mgumu namna gani?
Kuambia tu mke wako bibi nakupenda ama Diana nakupenda inakuwa ni ngumu hivyo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Diana,
Yes.
wewe sasa nitakuacha upambane na hii mzigo yako.
Hii mzigo ni mzito my brother, mkiniacha utaniangusha.
Kwa sababu
Nitajaribu.
nimejaribu imeshindikana.
Ni mzito sana. Haya.
Lakini nafikiri kwamba mambo itakuwa vizuri kwa sababu vile anazungumza sidhani kama kuna mambo mbaya, ni vile tu labda taki kuonekana
Ni vile amepata surprise. I expect kusikika hapo.
Alafu labda hataki kuonekana ni kama yeye ndio mbaya, lakini mi naomba mzungumze zaidi na mambo itakuwa shwari, sawa?
Haya.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa kuleta patanisho na kutaka kila la heri.
Nami pia nashukuru.
Asante sana na uwe na siku.